Ni wananchi wa kijiji cha Elerai kata ya Kibirashi wilayani Kilindi mkoani Tanga wakiimba nyimbo za kulipongeza shirika lisilo la kiserikali la World Vision Tanzania kwa kusimamia na kufanikisha uwepo wa amani kwa kushirikiana na serikali baada ya kutokea mapigano baina yao na kijiji cha Kibirashi. Na hapa mgeni rasmi wa kufunga mashindano ya ligi ya amani iliyofikia kikomo na Elerai kuibuka washindi, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki anatoa kauli ya serikali kuhusu wakulima na wafugaji kupigana.
Amani inapokuwa haipo, hamwezi kufuga, huwezi kuwatoa ng'ombe wako ukajiamini kwamba uko salama. Lakini na wewe mkulima huwezi kwenda shambani kwa sababu huna uhakika na amani au usalama wako. Serikali yenu sasa ina mpango kabambe wa kupanga matumizi ya ardhi tulio nayo wafugaji na walio nao wakulima. Naamini kabisa baada ya mpango huo kukamilika vizuri, hatutagombana tena. Kila mmoja atatumia eneo lake vizuri, kila mmoja atalima anayelima, kila mmoja atafuga na kulisha mifugo yake anayefuga vizuri. Wafugaji na wakulima hatutagombana tena.
Awali mkuu wa wilaya ya Kilindi Abel Busalama amesema mchakato wa kupima ardhi yote ya wilaya hiyo unaendelea na lengo ni kuhakikisha yanatengwa maeneo ya wakulima na wafugaji, lakini kutoa hati za umiliki wa ardhi kwa wananchi, kufuta kabisa migogoro ya wakulima na wafugaji kwenye wilaya hiyo.
Tunao mkakati wa kuhakikisha kila kipande cha ardhi kinamilikiwa. Zoezi hilo linaendelea. Tutakapofika awamu ya mwisho, wafugaji itabidi wamiliki eneo lao lote na kupewa hati, ili nao wawe na ardhi yao ambayo haweza kugusa mtu yeyote, na wakulima vile vile. Mwisho wa zoezi hili la umilikishaji wa ardhi, kila mkulima vile vile atakuwa na ardhi yake, na mfugaji ukitaka kumiliki ya kwako vile vile utaweza kupata ardhi yako kwa ajili ya mifugo yako, licha ya kwamba na ile ya jumla yenye hati ya jumla itakuwepo.
Meneja mradi wa World Vision Mgera ADP Modesta Kesi amesema wataendelea kuiunga mkono serikali katika kuhakikisha amani inakuwepo, ila pia kusaidia kufanikisha mipango ya matumizi bora ya ardhi ili kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji.
Tulitumia pia vikao mbalimbali viongozi wa dini, serikali na jamii kwa ujumla, lakini pia tuliweza pia kufikia mahali tukaanzisha ligi ya amani ambayo pia ilikuwa inahusisha vijana katika kutoka vijiji 8. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwa na taratibu nyingine kwa kushirikiana na wilaya za kuendeleza pia amani hii, ikiwemo pia michakato ya kuweza kuwa na matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo kwa hayo naweza nikasema ndio kwa kifupi, pamoja na wenzetu wadau wakubwa kwa maana serikali ya wilaya ya Kilindi ambayo tumeweza kuyafanya kwa kipindi hichi, na leo hii ni sehemu ya kushughulikia na kushuhudia kilele cha maadhimisho hayo.
Wazee wa maeneo hayo kwa kauli moja wamesema amani imerejea rasmi na hakuna tena uhasama baina yao na wataendelea kushirikiana kama awali, kwani wananchi wote wa maeneo hayo wanategemeana.
Swala la amani tayari limeshakomaa katika vijiji vyetu ambavyo tulikuwa na tofauti, lakini kwa sasa hivi hakuna tofauti tena.
Mashindano hayo ya Amani Cup yalitanguliwa na vikao vingine mbalimbali baada ya Januari 30 watu watano kufariki dunia kwa kupigwa risasi na kukatwa mapanga, huku wengine wakijeruhiwa kufuatia mapigano kati ya wakulima na wafugaji, ambapo sasa uhasama huo umekwisha na amani kurejea.
Kutoka hapa katika kijiji cha Elerai kilichopo kata ya Kibirashi wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.